E bwana, streaming platforms zimekuwa na tabia fulani hivi ya kuappreciate wasanii kupitia matuzo ambayo kwa kizungu ama lugha ya kimombo tunaweza tukaziita plaques, au sio bwana? Sasa YouTube inakuaga na plaques zake ambazo kunakuaga na silver na gold. Sasa silver inakuaga ukifikisha ama ukipitisha subscribers 100,000, au sio bwana? Alafu kunakuaga na gold plaque ambayo ni 1 million YouTube subscribers. Sasa tukivuka boda tukiingia pale Bongo TZ, ni kwamba msanii Rayvanny ambaye yuko under WCB Wasafi na pia ana record label yake ambayo inakwenda kwa jina la Next Level Music, alikuwa msanii wa kwanza kabisa kutoka East Africa kupitisha 100 million Boomplay streams, au sio bwana? Sasa Boomplay nao wana plaques zao ambazo wanapeana kwa wasanii ambazo ni matuzo. Sasa msanii Rayvanny amekuwa msanii wa kwanza kabisa kupokea hiyo gold plaque kutoka kwa Boomplay, na msanii wa pili ambaye alipitisha 100 million Boomplay streams alikuwa ni msanii Diamond Platnumz ambao ndo bosi wake Rayvanny, au sio bwana? Sasa Diamond Platnumz lakini bado hajapokea hiyo gold plaque kutoka kwa Boomplay, au sio bwana? Sasa tukisalia hapo hapo kwenye matuzo hayo ama gold plaque, ni kwamba msanii Nandy kutoka pale Tanzania naye amepokea gold plaque yake kutoka YouTube baada ya kupitisha 1 million YouTube subscribers, au sio bwana? Asa that's what's popping kutoka Bongo TZ. E bwana, si tunaitwa The Whip TV, tufuatilie. Na mimi wananitaga UNDERSQO, ama ukiwa na haraka sana basi unaweza ukaniita underscore.